Wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali wameendelea kuonesha biashara zao ikiwa ni siku ya 14, ambapo katika banda la Chuo cha Ufundi VETA wapo wabunifu ambao wanaonesha namna bunifu zao zinaweza kutumika huku nyingine zikiwa tayari zimeanza kutumika.
Ni mfumo ambao unamnufaisha sana mteja kwa sababu ni mfumo ambao unachemsha maji mengi kwa wakati mmoja kwa nishati ya jua.
Hapa upo mfumo wa uchemshaji maji katika maeneo yenye mahitaji makubwa kama hospitalini na mahotelini, mfumo ambao unatumia takataka katika kuchemsha maji na kisha kuyasambaza.
Kama vile unavyoona tumekuja hapa Sabasaba kwenye banda la VETA kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa za kibunifu ambazo zinatatua matatizo ya mpango wa namna ya kupata maji moto kwa gharama nafuu. Tumekuja na aina nne au na bidhaa nne tofauti ambazo zote zinatatua tatizo moja. Ya kwanza ni ile ambayo ilishinda kwenye Makisatu 2019 ambayo mpaka sasa iko tayari sokoni, inatumika kwenye vituo vya afya pamoja na maeneo mengine ya wananchi kama vile mahoteli, kwenye migawa mikubwa, kwa kupata maji moto kwa gharama nafuu kwa kutumia takataka ambazo zinapatikana maeneo yote wakati zinateketezwa, kwa maana zinaunguzwa, ile nishati inayozalishwa pale inatumika kuchemsha maji. Tumetengeneza mfumo ambao una uwezo wa kuhifadhi maji mengi kwa wakati mmoja na baada hapo yaweze kutumika kwa matumizi mbalimbali baadaye. Lakini pia kama jinsi nilivyosema awali, bidhaa yetu ya pili tumekuja na sola ambayo ni sola ya Kitanzania inayochemsha maji kwa ajili ya matumizi ya commercial and domestic. Maanake ni kwamba ni sola ambayo imekuja kuwanufaisha sasa watumiaji.
Ni vipi mfumo huu unafanya kazi?
Mfumo wa kuhifadhi sisi tumejaribu kuutenganisha ili kunapotokea tatizo lile tenki linaweza kusafishika, yani kujisafisha lenyewe, lakini pia kuna uwezekano wa kwenda kulisafisha tenki wakati mfumo uliobaki huku unaendelea kufanya kazi. Mbali na hivyo, pia bidhaa yetu hii hapa ambayo ni Tanganyika Boiler ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinazalishwa na kampuni kwa ajili ya kuondoa matatizo ya upatikanaji wa maji moto. Hii sasa imetia fora kwa sababu yenyewe inaweza kutumika mjini na vijijini. Mjini unaweza kutumia malanda ya mbao ambayo yapo maeneo yote. Ukija kuyashindilia hapa na ukiwasha moto wakati yale malanda yanateketea, unapata maji moto masaa 24. Lakini kwa vijijini sasa unaweza kutumia kinyesi cha ng'ombe kwa kukishindilia hapo kilichokauka, na baada ya kukiwasha utapata maji si masaa 24, utapata maji sasa ndani ya siku 7 mfululizo bila kutia kingine, kwa sababu kile kinawaka taratibu na kina joto kali, na tenki zetu tumezitengeneza maalumu kwa ajili ya kuhifadhi joto kwa muda mrefu, ili maji yanayoendelea kuingia mle sasa yaendelee kuwa ya moto.
Aina nyingine ya ubunifu ambao Daily News Digital umekutana nao ni huu wa kumtoa trafiki barabarani, ambapo tunakutana na Joseph Njau, mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi VETA.
Kumtoa trafiki pale barabarani. Sasa hivi tutamwekea mfumo yule trafiki pale barabarani, ambayo badala ya kwenda kukaa pale ili kuongoza magari, yeye atakuwa anayaongoza kutoka kwenye mfumo ule wa kujiongoza wenyewe kwenda kwenye ule ambaye anataka kuongoza yeye mwenyewe kuendana na kipaumbele kwamba ile barabara ipi ina jam au barabara ipi ina msafara, barabara ipi ina zimamoto inataka kwenda kurescue au ni ipi ina ambulance. Sasa tuende kwa mfano. Tukiangalia sasa hivi gari zilizoruhusiwa ni hapa. Sasa tunachotaka lese barabara hii kuna msafara. Sasa kupitia mfumo huu trafiki anaweza akahamisha akiwa kwenye kibanda chake kwamba Hao walioko upande huu atawashia njano ili ziweze kumalizikia zile zilizoko after zebra, and then zile ambazo ziko before ataweza kuzisimamisha, alafu na baadaye ataruhusu ule msafara utapita. Sambamba na hilo, inawezekana kwamba aidha msafara na gari zimeruhusiwa hivi, lakini msafara uko kwenye hizi U-turn. Hivyo hivyo akiwa kwenye kibanda atafanya kama ifuatavyo: atawashia njano, alafu baadaye atazima, baadaye ataruhusu ule msafara uelekee kule. Sambamba na hilo, sio hivyo tu, hata ingekuwa ni U-turn ya upande huu mwingine, utaona ya kwamba hapa anaruhusiwa kwenda kule na hapo. Kwa hiyo hizi ni
Zipi sababu za kuja na mfumo huu?
baada ya kuona trafiki wengi huwa wanagongwa, especially wakati wanaongoza misafara au hata wakati wa kawaida, huwa mara nyingi tumeona hiyo. Alafu pili, tunamuona trafiki saa 4 tu nakuta kwamba tangu alizovaa zimechafuka, vumbi lote amelibugia, magari yanatimka, especially wakati wanachimba barabara na nini, na kipindi cha mvua vile vile, kiangazi, joto, nani, jua lile. Kwa hiyo sisi tukaona ya kwamba tumuondoe pale kidogo ili kumuongezea maisha, afya yake itakuwa inadumu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.